Na nimeweza kusogezea aina tano ya wanawake wanaotamaniwa na wanaume kwa ajili ya kufanya nao mapenzi, haijalishi mume ameoa au la. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna wanawake au kuna aina tano ya wanawake ambao wanaume au sisi wanaume huwa tunatamani kufanya nao mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba aina hii tano ya wanawake ni kwamba wanaume au mwanaume haijalishi kama ameoa, haijalishi kama hajaoa. Na asilimia kubwa ya tabia ya wanaume ni kwamba hupenda kuchepuka. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba kuna aina tano za wanaume au wanawake ambao wanatamaniwa kufanya mapenzi na wanaume kutokana jinsi au kulingana na jinsi ambavyo walivyo. Aina ya kwanza ni wanawake wanaojichubua kwa weupe, yani kama wamezaliwa hivyo. Kumbuka sijasema wale wanaotumia color light, yani badala ya kuwa weupe wanakuwa wekundu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yote anayejichubua na kuwa mweupe kama amezaliwa hivyo, asilimia kubwa wanaume hutamani kufanya nao mapenzi. Na pia aina nyingine wanawake wanaojichetua mitandaoni kwa kubinua makalio au kuvaa nguo za nusu utupu. Hao ni wanawake ambao wanaume asilimia kubwa hutamani kufanya nao mapenzi kulingana na jinsi walivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni jambo au ni aina ya wanawake ambao wanatamani kufanya nao mapenzi. Na pia aina nyingine wanawake wanaongeza shepu au makalio. Hawa ni wanawake ambao wanaume wengi hutamani kufanya nao mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni aina ya wanawake ambao asilimia kubwa ya wanaume wengi hutamani kufanya nao mapenzi. Na pia aina ya wanawake wengine, wanawake wanaongeza wanawake wenye weusi ambao umeongezewa nakshi nakshi za urembo kuwa weusi wake kuwa unang'aa zaidi. Hao ni wanawake pia ambao asilimia kubwa wanaume wengi hutamani kufanya nao mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke wa aina hii pia wanaume wengi hutamani kufanya nao mapenzi. Na pia aina nyingine, mwanamke mwenye matiti yaliyosimama au matiti makubwa. Hao ni wanawake pia ambao wanaume wengi hutamani kufanya nao faragha kutokana na jinsi ambavyo walivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya aina ya wanawake ambao hutamani au wanaume wengi hutamani kufanya nao mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo kwamba hawa wanawake huwa wanatamani kufanya nao mapenzi kutokana na jinsi walivyo. Nikukumbushe pia unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, na pia unaweza kupata video za style za mapenzi ili uweze kujifunza zaidi mambo mbalimbali ya kufanya faragha. Hakikisha unapata hiki kitabu ili uweze kujifunza zaidi, na pia unaweza kupata ushauri pamoja na video za style za mapenzi ili uweze kujiongezea ufundi wa kufanya faragha.